Pitia mstari kwa mstari haraka haraka. Kuna mstari mmoja natamani nitakaa sana hapo, ule wa 30, lakini hii mingine nataka tupite tu, kuna vitu tuweze kuvipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ujumbe wangu ni shetani hana kitu kwangu. Shetani hana kitu kwangu, mstari wa 30 ndipo ambapo nitakaa hapo mwishoni. Lakini hapo mwanzoni nataka tupite tu haraka haraka. Hebu tusome ule mstari wa kwanza na wa pili. Tusomee haraka haraka mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Biblia ya Kiswahili ya Habari Njema anasema usiruhusu moyo wako kuwa katika mahangaiko. Unamwamini Mungu, niamini na mimi pia. Amen. Usifadhaike. Maanake usiruhusu moyo wako kuwa katika mahangaiko. Amen. Kwa nini mahangaiko? Sababu unamwamini Mungu, mwamini na mimi pia. Bwana asifiwe sana. Na kama ambavyo mzee ameshazungumza hapa, sitaki nirudie tena, amesema mchungaji, kwa nini Yesu anajaribu kuwaaminisha? Maana walikuwa na hofu na mashaka na kuondoka kwake. Amen. Maana wao walifikiri amekuja kuwasaidia kwa mfalme. Amen. Kuwakomboa kwenye shida. Sasa naambia nitaondoka. Sasa sema utaondokeje? Ndani yao walikuwa na mahangaiko, akiondoka itakuweje? Tumeshaacha vyote, tutakaa na nani? Ndio maana Yesu anasema nitawaletea msaidizi, hamtakuwa peke yenu. Kwani anajaribu kuwaonesha kwamba furahini mimi kuondoka nikawaandalia nini mahali. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia kwa msifadhaike, furahini, nataka niende kwa Baba nikaandae makao. Ndio maana tutaendelea huko mstari wa 15 kuendelea, anasema nitawaagizia msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani yenu. Kwa nini? Mioyo yao ilikuwa ina hofu, walikuwa wanahangaika moyoni, walikuwa na huzuni kwa sababu ya yeye kutaka kuondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaona hapo mstari yote, lakini nataka tuangalie mstari wa 12, wa 13 na wa 14 ili tufanye kitu hapo. Kwa nini Biblia inazungumza hivi? Tusomee.
Mstari wa aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Bwana asifiwe sana. Hili jambo haliwezi kutendeka, haliwezi kufanyika kama tu sisi ambao tunamwamini Mungu. Na ikiwa unataka ufanye, anasema yeye niamini, amini, amini, kila niaminie mimi, kazi nilizozifanya mimi na yeye atafanya nini? Maana mimi nakwenda kwa nani? Kumbe ni jukumu lako wewe kutamani kusoma Biblia. Yesu alifanya kazi gani? Ambazo anasema mimi amini, amini, kila aniaminie mimi, kazi nizifanyao mimi naye atazifanya. Sasa ni kazi gani ambazo Yesu anasema atazifanya? Yesu alifanya kazi gani hapa duniani? Ngine haraka basi hatujui. Aliponya moja, alifufua, alitakasa, alihubiri Injili, alifundisha, aliokoa, alisamehe. Amen. Kwa tunaona Yesu, mambo mengi Yesu aliyofanya, yote aliyozungumza, anasemeje? Sasa wewe kama uliookoka umefanya nini katika hayo yote ambayo Yesu kafanya? Anasema maana si umemwamini Yesu. Amini amini nawaambia, kila niaminie mimi, maana aliyenipokea mimi kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kazi ambazo mimi nilikuwa nafanya, mimi sinaenda kwa Baba. Sasa anakuachia wewe uzifanye. Anasema naam, na kubwa kuliko hizi. Sasa usianze kutamani kufanya kubwa wakati zile ambazo Yesu alifanya hujafanya. Halo.
Halo? Amesema naam, na kubwa kuliko ambazo mimi nimefanya nyinyi. Kumbe hii ni ahadi ya kila aliyemwamini Kristo. Ni wewe ufahamu wako uanze kutamani, uanze kusogea karibu na Bwana, uanze kumtafuta Bwana kwa mifungo, kwa maombi, kwamba Yesu umesema nikikuamini wewe nitafanya kazi. Sasa alifanya kazi gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu amesema kazi ambazo unazifanya wewe ndizo Yesu ambazo alifanya, ambazo aliagiza. Unakaa wiki nzima hubiri mtu yeyote. Yesu alifanya hivyo? Ukimwona mgonjwa humuombei, unamkimbia. Yesu alifanya hivyo? Sasa wewe unamwamini nani? Halo? Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kila mtu aliyemwamini Yesu, wewe ukiokoka tu tayari asema kila niaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi atafanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya nini? Kwa kuamini naenda kwa nani? Kwa Baba. Sasa kama tumepewa hii, kila mmoja atamani, yani roho yako itamani kufanya kazi ambazo Yesu alituagiza tufanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutakuwa na Wakristo ambao hajabagua, hajasema hao wababa wanafanya, hajasema watumishi, anasema kila aliyeokoka. Kama muamini Yesu amekuita ufanye kazi alivyokuwa yeye anafanya. Ndio maana ameondoka. Kama asingetaka ufanye, asingeondoka. Kwa ameondoka, amekuachia wewe ufanye nilivyokuwa nafanya na wewe ufanye. Sasa ni jukumu la kila aliyemwamini Yesu kutamani kuanza kufanya. Amezungumza hapo Makalenzo kwamba tumepewa kuhubiri na kumtumikia Mungu. Alikuwa akitumika, amen, usiku na mchana, akipita huku na huku, akifanya hiki na kile. Hili ndio jukumu ambalo amemwachia kila aliyeokoka, kila aliyemwamini Kristo. Iwe ni kijana, iwe ni mama, iwe ni mzee, umepewa jukumu la kuponya. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni jukumu lako kwenda kuwaponya watu. Amen. Kama Yesu alivyosema, ninafanya kama Yesu alivyofanya. Katika alivyoenda, aliweka mikono juu yao wakapata afya. Anza kutembea na kufanya Yesu alivyofanya. Haleluya. Maana ni jukumu ulilopewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama nifanya miujiza, ni jukumu la wewe kwenda kufanya, kwa sababu tumepewa. Yesu akasema, amini amini, na maana yake kweli kweli nawaambia, kila anayeniamini mimi, kazi ambazo mimi nazifanya na yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi. Wangapi wanatamani kufanya kazi Yesu alikuwa anafanya? Bwana asifiwe sana. Nyosha mkono wako juu. Unatamani kufanya Yesu alikuwa anafanya. Kila mmoja atamani. Unatamani kufufua, Roho Mtakatifu ameweka roho hiyo. Unatamani kuponya vipofu waone, hebu tamani, hata kuwa na kiu. Mwambie Yesu, nataka nifanye. Kwa kuwa nimekuamini wewe. Hajakuita ukae tu. Yeye hana upendeleo. Tamani kufanya alichokuwa Yesu anafanya. Kama ni kuhubiri, nenda ukahubiri. Kama ni kufundisha, na wewe fundisha, usiogope. Mwambie Yesu, nipe karama ya kufundisha. Nataka na mimi niwe miongoni mwa wanaofundisha. Kama ni uponyaji, yani tamani ufanye yale yote, anasema na kubwa. Kumbe anza kufanya, usitamani makubwa ambayo Yesu hakufanya kama yapi? Halo? Amen. Alitembea juu ya bahari, aliamuru watu samaki wakafanya, watu walikuwa na mikate miwili wakala wakashiba. Kumbe tukikaa na Mungu vizuri, majirani zetu, watu wetu watateseka. Amen. Maana hata mwenye kidogo utaamuru kiwe kikubwa, kitakuwa kikubwa. Amen. Kumbe tutafanya injili ya Kristo kuwa rahisi kama kila mmoja mahali alipo, iwe ni kazini, ukianza kufanya aliyofanya Yesu, watu kundi kubwa watamjia Kristo. Kila mama akiwa mtaani, akiwa sokoni, akiwa kazini, akiwa shuleni, wanafunzi wanafanya kama Yesu alivyofanya, injili itakuwa rahisi.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Kila mmoja hapa atoke aanze kutamani. Yaani kazi yako ni kusoma Yesu alifanya nini, na mimi nimemwamini Kristo. Nataka nikupe, unapoenda kuponya sio kazi yako, unafanya kazi ambayo Bwana wako alikuwa anafanya. Amen. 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 Lakini usisahau alienda mlimani kufunga na kuomba. Amen. Alienda alfajiri. Amen. Alitoka mji kwa mji. Alikesha usiku kucha akiomba. Kwa kuna wakati alikesha usiku kucha akiomba. Kuna wakati alikaa na wanafunzi wake. Kuna wakati alijitenga. Sasa yale ambayo Yesu, ndio maana akasema tutaanza kusoma. Hii anasema tutaanza kusoma. Kama haukai kwenye neno lake, haushiki ambayo Yesu alikuwa anafanya, ni ngumu kufanya. Maana uone kama ni Mkristo ambao unataka uende kanisani ukaombewe, uende kanisani ukatabiriwe, kumbe wewe ulipomwamini Yesu ni jukumu lako kwanza kutafuta Yesu wangu alikuwa anafanya nini, na mimi Mungu umeniita nifanye nini? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema hii ni ahadi kwa kila aliyemwamini Kristo. Hii ni ahadi kwa kila aliyemwamini Kristo. Ikiwa umemwamini Kristo, pokea ahadi hii katika jina la Yesu. Pokea ahadi hii katika jina la Yesu. Nenda ukafanye yale Yesu wako alikuwa anafanya. Nenda ukafanye yale Bwana wako alikuwa anafanya. Acha kuogopa. Haufanyi wewe, yuko Roho Mtakatifu ambaye ni msaada, unajua atafanya. Kwa tukipita kila mmoja, tutaona wagonjwa wakipona, tutaona wafu wakifufuka. Utaenda, Mungu atakutuma, anatumia vitu vinyonge vidhaifu. Ni yule ambaye yuko tayari kutumiwa na Mungu, Mungu atamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kufanya Yesu alikuwa anafanya? Natamani mtu mmoja mwenye kiu, mtu mmoja mwenye njaa. Bwana achia haya katika jina la Yesu. Haijalishi wewe ni mama, haijalishi wewe ni baba, haijalishi wewe ni kaka, haijalishi wewe ni mtoto. Ukichukua hili hali, ukaanza kutamani, ukaanza kumwambia Yesu, niko hapa Bwana, nitumie unavyotaka. Nataka nifanye kunayafanya hapa duniani. Usianze kutafuta makubwa. Yesu anza kufanya yale ambayo alifanya. Ukiweza hayo na makubwa atafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wanafunzi wake walianza kufanya. Petro alipomwona mtu kafa, akaingia kwa Nikea, Tabita akamwita, akafufuka. Amen. Kwa sababu alimuelewa. Na wewe ukimuelewa utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Hautabaki vile ulivyo. Hautajidharau. Usijidharau mtoto wa Mungu. Haijalishi umeenda chuo cha Biblia, hapana. Haijasema ukienda chuo cha Biblia sema wewe kumwamini Yesu. Kazi yako ni kumwamini, alafu yeye aanze kutembea na wewe. Sasa tusome mstari wa 13 nasemaje? Na 14, sikiliza, alafu tufanye kitu.
Jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Sema chochote nikiomba
Chochote nikiomba katika jina la Yesu atafanya, ili Baba
katika jina la Yesu atafanya, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Kama nikiomba kitu chochote katika jina la Yesu, hilo atafanya. Nataka tufanye kitu. Wangapi wanaamini neno la Mungu ni kweli? Uko tayari kuomba chochote sasa hivi? Uko tayari kuomba chochote? Hebu nataka nikupe dakika moja afu tafakari. Alafu nitakaa tu kimya, alafu kila mmoja amwambie Mungu, umesema nikiomba chochote kwa jina lako, ninakuomba leo, ili umdhihirishe kama neno la Mungu ni kweli. Yaani ukiamini inatendeka. Mungu hajasema uongo. Kama utaamini ndani ya moyo wako, jambo gani limekuwa ni gumu, alafu mwambie Yesu, nasimama leo sawasawa na Yohana 14 mstari wa 13 na 14 kwamba nikiomba neno lolote kwa jina lako utafanya. Kwa nini anafanya? Kwa ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, ili Baba aheshimiwe ndani ya Kristo. Maana ukiomba kwa jina la Yesu, hajasema kwa jina la mama fulani. Halo?
Unayeomba kwa jina la mama fulani unakosea, unaomba kwa jina la mtume fulani unakosea. Mtakatifu anasema mkiomba lolote kwa jina langu. Sasa nataka hapa, ikiwa unaamini, utasimama hapa kutoa ushuhuda kwamba Jumapili aliomba kwa imani, na naye mwenye Mungu amini kwamba yupo na kwa sababu wale waombao wangapi wanaamini kwamba nikiomba lolote kwa jina la Mungu anafanya? Unaamini? Tutaomba kwa kanisa, lakini nataka tuanze kuanza na kwako mwenyewe, kile ambacho unataka Bwana afanye kwenye maisha yako. Inua imani yako kwa Bwana. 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 Amen. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Ah, tupandishie hiyo, tupandishie. Asi mtu kushika na unataka kuomba. Lakini nataka wewe usimame kutoa ushuhuda kama unamaanisha. Amen. Upepo ulimsikia Yesu, miti ilimsikia Yesu, aliulaani mtu kasikia, alizungumza na ardhi akasikia, alizungumza na maji akasikia, alizungumza na upepo akasikia. Hakuna ambacho akisikii, kinasikia neno la Bwana, kinatii neno la Bwana. Anasema msipoimba ninyi, hata mawe yataniimbia. Sema kitu kwa Bwana katika jina la Yesu. Sema kitu kwa Bwana, omba kitu kwa Bwana katika jina la Yesu. Ita kitu, ikiwa ni kuita, kiita kwa jina la Yesu. Ikiwa ni kama kiondoke, amuru kiondoke kwa jina la Yesu. Zungumza nacho, kama ni mlima zungumza nao, kama ni ugonjwa uamuru uondoke katika jina la Yesu. Ni chochote unataka kwa Bwana, oh, kina masikio, oh, kinaweza kusikia na kinaweza kutii neno la Bwana. Iwe ni pepo, iwe ni uchawi, fungua kwa jina la Yesu. Amuru, omba, amuru, omba kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu. Wewe Bwana umesema mkiomba lolote, neno hili Mungu halitarudi bure, halitarudi bure e Bwana, halitarudi bure e Bwana. Linatimiliza mapenzi yako, linatimiliza mapenzi yako kwa jina la Yesu. Kila ombaye kwa imani anapokea kwa jina la Yesu. Bwana ukampatie, Bwana akapokee kwa jina la Yesu, Bwana akapokee kwa jina la Yesu, Bwana akapokee kwa jina la Yesu, Bwana akupe kwa jina la Yesu, Bwana atende kwa jina la Yesu. Muujiza ulio mbali ukujilie kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante kwa sababu umesikia maombi. Asante kwa sababu unajibu maombi katika jina la Yesu Kristo, amen. Chapia Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaomba ombi la pili, tunataka fedha. Kwa naomba Mungu tuomba nini? Nataka tuombe fedha. Sema fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Wangapi wanaamini Mungu atatupa fedha? Amen. Amen. Inua mkono wako juu tuombe. Sema ye Bwana Yesu, tumepatana sawa sawa na neno lako katika. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tusome mstari wa 13, wa 16 mpaka ule wa 17, alafu tuone mstari wa 18 kitu pale nataka tuone haraka haraka.
Milele.
Ndiyo.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Ndiyo. Sikia sasa 18, eh?
Mstari wa 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Unasikia? Sasa anakuja naja, anakuja kwa njia gani? Kwa njia gani? Ya Roho. Jamani, sema atawachia msaidizi. Alafu 18, sikia anachokisema. Anasema sitawaacha nini? Naja. Sasa anakuja ile kwetu tena wakati ameondoka. Safari hii anakuja kwa njia ya Roho. Maana akiwa duniani kama Yesu pale alikuwa hawezi kugawanyika. Akiwa Galilaya kwa wapi? Sasa alipokuja kwa njia ya Roho yupo kila mahali duniani kote, kwa kila mtu. Pigia Yesu makofi. Ndio maana anasema sitawaacha nyinyi nini? Yatima, naja kwenu. Sasa safari hii anakuja kwa njia ya Roho ambaye kila anayemwamini anampokea na anasema Ukinipokea na kuamini, Baba na Mwana atakaa ndani yenu. Sasa Yesu akasema naenda kuandalia makao. Akasema na hapo akasema kuna anayesema siwaachi, nitakuja kwenu. Maana anakuja kwa njia ya Roho wake. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Baba ndiye Kristo. Anapozungumzia Baba anazungumzia Yesu. Yesu yupo duniani tena kwa njia ya Roho Mtakatifu na yupo kila mahali. Amen. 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 Ndio yanifaa mimi niondoke ili niwaletee msaidizi aje. Huyu akija Roho kweli atawatia, atawafundisha, atawakumbusha yote. Maanake anakuja kwa njia ya Roho wake. Amen. Ambaye kila anayemwamini anaingia anakaa kwake. Ndio maana sasa ulimwengu hawezi kumpokea maana humtambui. Kumbe yule ambaye hajaokoka hawezi kumpokea Roho wa Kristo. Huyu Roho anakuja kwa kila aliyemwamini. Nyinyi ataingia kwenu kwa sababu mmeniamini. Kumbe kwanza lazima muamini Kristo, alafu ndipo Roho wa Kristo aje kwa. Nasema ulimwengu hauwezi kumpokea maana haumtambui wala haumjui. Kumbe ili Roho wa Kristo awe ndani yako ni lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende mstari wa 30. Hapo na mambo A, B, C, D.
Mstari wa 14 Biblia inasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Ndiyo. Sikia. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vitatu. Jambo la kwanza, hana anachonidai. Hana kitu. Lakini jambo la pili, hana nguvu kwangu. Amen. Hana uwezo kwangu. Lakini hapa anaposema hana kitu kwangu, nikaandika A, huyu mshtaki akija kwako atakuta kitu chake hata kimoja. Kumbuka mshtaki wetu Ibilisi, yeye ni mshtaki, maana ni mkuu wa ulimwengu huu. Hajasema, anasema mkuu wa ulimwengu huu yuaja. Kumbe yuko shetani ni mkuu wa ulimwengu huu, lakini akija mimi kwangu hana kitu, hana nguvu, hana uwezo wowote juu yangu, ingawa ni mkuu wa ulimwengu huu. Sasa ili anapokuja kwenye maisha yako atakuta una nini cha kwake. Ndio maana akasema wala msimpe Ibilisi nini? Sababu yeye alikuja ili kufanya nini? Kuua, kuchinja, kwa nini? Kumbe mkuu wa ulimwengu huu akija kwenye maisha ya mtu na akakuta ana vitu vyake, kazi yake ni kuua, ni kuharibu, ni kuchinja. Anapokuja ili akute hana kitu kwako ambacho ni mali yake. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Una kitu cha shetani kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako? Kagua, kagua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuangalie Petro. Petro wa kwanza 3:3 anasemeje pale?
Siwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Bwana asifiwe sana. Anapozungumzia kuhusu kusuka nywele, unajua siku moja nilimsikia mtu akiongea aina za nywele na misuko. Ujue Mungu ambapo shida kwake. Ya kwangu nimejaribu kuiandika hapa, alafu uone na wewe kama kuna mingine utaniambia nimalizie. Amen.
Twende Kilioni, Kilimanjaro, niko single, jicho la mke mwenza, fikiria jicho la kuku, chini hayo? Zigizaga, Majongo, mwiba wa samaki, yebo, si niko single. Haya mengine hii? Mbinjuo. Hii ni ya ulimwengu huu, sio ulimwengu ule. Hii mitindo ni ya huyu jamaa, na ndio maana unaona jicho la mke mwenza, sijui nikafanya nini. Sasa unashangaa wewe na swala mke mwenza la kuhusu nini mpaka unafanya haya? Ndio maana akasema msifatishe namna ya dunia hii. Kumbe mtu anasuka, anamsukia mtu. Ndio maana Mungu akasema si kwa kusuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe mama. Leo hata wababa nao wanasuka. Kama ndio fashion. Lakini kila msuko umetoka wapi? Una maana. Sasa anapokuja mkuu wa ulimwengu huu anakuta una kitu chake, atakuweza. Jicho la samaki la nini? Ndio ikoje hiyo? Na unaongea na mtu unataka kwenda mbinguni, na unataka kwenda mbinguni, achana hiyo misuko. Amen. Aliposema Yesu alimaanisha. Tulipokuwa Mbeya, mama mchungaji alitoa ushuhuda ule. Utapita kwenye skani ya Mungu ikilia ti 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 ti, ndugu yangu utajikuta jehanamu kwa sababu ya ujinga. Hii ni chupa ya nini? Ya nini? Nikichukua bia nikaweka kwenye chupa nikanywa, inakuwa sio bia. Si chupa ya maji. Uchukue bia uweke huko, unywe, inageuka kuwa sio bia kwa sababu nimeweka kwenye chupa ya maji. Sasa ndio wewe. Mungu amekataza kuja kanisa unaweka kitambaa. Hawataki. Maana Mungu ameficha kwamba kwa sio bia, ni chupa ya nini? Hawataki wa mama. Bwana asifiwe sana. Mwanangu, unataka kwenda mbinguni? Unataka kwenda mbinguni? Tii Mungu alichokuambia. Wakati tunakuja Mbeya, kuna wababa walikuwa wanakunywa kumbe gongo. Wamekata vinani vya maji wanakunywa. Sasa umeenda, tumepembea nashangaa mmoja. Anakunywa hivi nashangaa, anafanya hivi. Kumbe amechukua nani vya maji na nyama kunywa maji. Kumbe kachukua ile maji kaweka nini? Kwa itakufanya usilewe. Mitindo ya mavazi. Mitindo ya mavazi. Nguva. Si mkono wa shetani. Sasa Mkristo anavaa nguo mkono wa nani? Wa jini. Fikiria jamani, fikiria kweli. Yaani nguo imeandikwa mkono wa nani? Au hamna hiyo? Mkono wa jini. Afu huyu kavaa mkono nani?
Afu yupo kanisani. Kwa alipokuwa anasema vaeni nguo za kuwasitiri, maana yake za ufalme wa Mungu. Kumbe kuna nguo za Mungu wa dunia ambao ni nguo ambazo sijui sikio la nani? La tembo. Akipuliza hivi kote huko kwa wazi. Naongea kama utani, lakini nakwambia wokovu ni mabadiliko. Amen. Kila mtindo wa nguo unaouweka hakikisha ni wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Ili mkuu wa dunia hii akija aukute huna kitu. Sasa wewe unaenda mloko unaomba ripa santaraborika huku umevaa mkono wa nani? Wa jini. Sasa Mungu akisema, mzee wewe mkono wa jini vipi? Na wewe vipi? Sasa watu wanavaa nguo nyingine si jicho la shetani, jicho la nani? La shetani. Huku nyuma ina jicho kubwa huku. Afa jicho la nani? Sasa lazima nguo ambazo unavaa, mtoto wa Mungu, onesha kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu, usiige. Amen. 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 Haya, kama mtaki shauri yenu. Nguo mabega wazi. Unamwachia nani mabega wazi? Siku hizi vijana wanavaa jinsi zimechanika chanika. Vichaa walikuwa wanavaa zilizochanika, sisi tunavaa zilizochanika. Sasa wewe vipi? Ukienda kwa mafundi nguo kubwa anaenda kushona, alafu hapa anaweka zipu. Ili kambane kabisa, anaweka. Sasa unaona bana huko na bana, unataka unaenda wapi? Unaweka na zipu. Hamjaona nyinyi? Vijana wa kiume wako makanisani. Amen vijana. Lakini pia kuna manembo ya Freemason. Ma t-shirt ya nembo za nani? Ukivaa unamtangaza nani? Mkuu wa dunia hii akija anakuta kitu kwako. Yesu akasema mkuu wa dunia hii yuaja, ila kwangu hana nacho nidai. Anapokuja kwenye nyumba yako, kuna wakati fulani niliwaambiaga hapa, tulinunua mapazia Kariakoo ya nyumba nzima. Tumefika nyumbani, kumbe yale mapazia ndani yana nembo za nani? Usiku Mungu anasema kachome moto. Kachome nini? Kwa nini? Kwa sababu sio ya ufalme huu. Hata hatujaweka, tumeweka mzigo mkubwa hapo. Usiku akasema nenda ukachome moto, maana yake hii sio kila unayeenda kununua, ni lazima ujifunze. Omba Mungu atusaidie. Leo hii shetani anatesa watu makanisa, unakuwa nyumbani kwako unalipazia la shetani. Kwa hiyo ule ni mlango unajifunika kwa damu ya Yesu, akipita yeye, damu ya Yesu haifuniki mali ya shetani. Kwa hiyo utajifunika, akiwa na mali yake anapitia hapo mlangoni. Sipo na mali yake. Mungu atusaidie kanisa. Mama Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Fanya operation kwenye nyumba yako kuondoa mali ya shetani. Amen. Ondoa mali ya nini? Ya shetani. Kuna nguo za shetani ziondoe. Maana ukiziacha akija wachawi watapitia pale. Kwa hiyo hatuvai kila nguo sisi tuliookoka. Hatushoni kila mshono tuliookoka. Na hii itakusaidia. Mwambie mwenzio, hii itakusaidia. Omba Roho Mtakatifu akufunulie nguo za kununua watoto wako. Amen. Yako maneno mengi Mungu ametukataza sisi ambayo ni ya kuzimu. Sasa ukiangalia leo vitu vingi, ma t-shirt mengi yana hayo manembo. Na wewe ukivaa, mkuu wa dunia hii akija atakutana na hayo, atakukamata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Sijui ni wangapi walisikia wakati mama anazungumzia mahakama ya hukumu. Alizungumzia hukumu ya nani? Ya Mungu. Jumba sema hukumu ya nini? Ya Mungu.
Wakati wanaenda pale baada ya kufa, anasema nikiwa natembea niliona wenzangu wamekaa. Sasa anajaribu kwenda hukumu, anataka atoe, atupe, akitoa inakuja pale pale pop. Unasema kwenye hukumu ya Mungu. Kila mmoja atapita kwenye chumba cha hukumu ya nani? Anakuambia ukiingia pale kuna kama skani inaanzia juu, una mali shetani kwenye mwili wako, kwenye roho yako, kwa kila kitu, ikipiga ti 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 ti, unatupa nje, ondoka kwangu. Kuna nguvu na kuchukua, unatupa kuzimu. Unapita kwenye ile skana, inakagua mali ya shetani, haingii mbinguni. Ule mji ni mtakatifu, hakuna kichafu kitaingia kule. Kwa lazima upite kwenye skana. Anaanza, ndio maana anasema utakatifu wa mwili, kwa kuwa tuna ahadi hiyo. Kwa anaanza kuanzia kichwani, anapita ti, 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 ti. Anakuta kucha imebadilisha, inakuwa hivi. Anaanza ti, ti, ti. Inagoma hapa nyekundu. Hii nini? Una mali ya shetani. Anashuka. Kope hatutaki, tunaweka za bandia. Makanisani lazima uonekane utofauti waliookoka na wapagani. Bila hiyo hatutaingia mbinguni mwanangu. Yesu anakaribia kurudi. Nasema Yesu yuko malangoni kurudi. Kwa nini uache kwa mambo ya dunia? Vitu vya dunia vitakuacha, atakuja hautaenda. Maana yake yeye ana skani ambayo imesetiwa, hauwezi ukaikwepa. Niachwe mimi kwa sababu ya kucha? Kweli uingie jehanamu kwa sababu ya kucha za shilingi 50, kwa sababu ya kope, kwa sababu ya gauni ambalo umenunua 20,000? Itakuwa ni kilio. Hana siku nyingi anarudi kulichukua kanisa lake. Utakaso wa mwili, utakaso wa roho na nafsi yako itapita kwenye mwili. Nje ukimaliza anaingia ndani rohoni. Uongo, uadui, fitina, chuki, wivu, hivyo viko rohoni. Dhambi za nini? Rohoni. Za mwili ni mambo ya mwili, atapita kwenye mwili. Ndio maana hiyo Korinto wa kwanza sura wa pili 7:1 sana sema, kwa kuwa tuna ahadi hiyo, na tujitakase kabisa na uchafu wote wa mwili. Na uchafu wote wa nini? Kumbe mwili una uchafu kwa kuwa ni hekalu la Mungu, na uchafu wote wa mwili, wa nafsi na roho. Kwa kuwa tuna ahadi hiyo, na tujitakase na uchafu wote wa mwili. Kumbe mwili wa mwanadamu una uchafu. Ataanza macho. Mbona watu wanageuza mambo? Hata sura yako atakwambia mbona umegeuka hapo? Hebu soma hapo Isaya 29:16. Sikia.
Biblia inasema ninyi mnapindua mambo.
Yes.
Je, mfinyanzi ahesabiwa kuwa kama udongo?
Yes.
Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu?
Yes. Unaanza kupingana aliyekuumba. Kuna kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba. Kwani umenifinyanga hivi? Mimi Mungu mimi sikutaka niwe hivi. Nataka mimi niwe hivi. Kwa nini unageuza mambo? Kanisa limegeuza mambo. Watu wanamkosoa Mungu aliyewaumba, wanapambana na aliyewafanya. Kwa nini mimi Mungu umeniumba hivi? Kwa nini Mungu umenifanya hivi? Anasema je, yeye aliyeumba amnena yeye aliyeniumba kwa unafanya hivi? Mbona wanadamu tunapindua mambo? Wapendwa, Kanisa hili Mungu anatupenda. Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022 Mungu alimchukua mchungaji akampeleka kuzimu kwenda kuona moto ambao unausoma kwenye Biblia, lakini kwa neema ya Mungu akapelekwa kuona watu walioko kuzimu. Na mzee akaanza kumwambia mambo ambayo yatawaleta Wakristo wako kule kuzimu wako. Akasema hawa ukawaambie wasipofanya hivi, sisi tuko hapa tunasikia, na miongoni mwetu Mungu amempeleka kwenda kumuonesha moto na watu wanavyoungua na vilivyowapeleka kule, alafu ukae miongoni ukaenda kuungua na umekaa na unasikiliza, na watu wa mbali wanaponywa na kufunguliwa. Kweli moto wako utakuwaje wewe? Mungu atupe nini kanisa? Amechukuliwa, ameonyesha hukumu ya Mungu, jengo la hukumu ya Mungu mara tatu. Mara ya mwisho ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu. Amechukua na akampeleka kwenye jengo la hukumu ya Mungu. Watu watapita pale, wachungaji, kila mmoja atapita pale, afu watu wamekataliwa maelfu. Sasa leo hii Mungu anatuletea, tunaona kama anasema tu, anasema tu. Wanangu, nawahubiria ukweli, sitaki fedha ya mtu, ninakwambia ukweli. Ukiishi hayo hautamuona Yesu. Nakwambia ukweli. Kiwango wakati anashuhudia juzi ni kama sijawahi kusikia, nilikuwa Mbeya, nililia. Sasa Mungu nisaidie. Kama Mungu ni mkali hivi. Mchungaji fulani njoo, anafika pale pa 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 pa. Alafu anaambiwa mahubiri yako yatapimwa kuna skani. Ulichokuwa unakihubiri kwa washirika, ulihubiri nini? Halo. Akasema tukiwa kwenye ukumbi ule, wachungaji walikataliwa kwa maelfu. Kila mmoja akaweka mikono kichwani, anasema huyu basi kama yule mtakatifu amekataliwa na watu natupwa nje. Akasema Mungu, mimi sasa niishi wapi? Si nifanye, yaani si nihubirije? Ni ngumu kuyahubiri haya, ni ngumu kuyazungumza haya wanangu, ni ngumu. Utasikia wachungaji ukiyazungumza, maana wanaogopa watu, hawataki kuambiwa hayo, wanataka maneno laini, maneno yadanganyayo. Ndio injili wanaitaka Wakristo wa sasa, hawataki maneno magumu, ni kama yanawadhalilisha, ni kama yanawasimanga, lakini wanasema wanataka maneno laini. Yadanganyayo. Hawataki wahubiriwe habari ya maneno magumu. Tuhubirie maneno laini, maneno yadanganyayo. Nikiwa Mbeya nilimwambia Yesu, sitaki nikahukumiwe kwa kutokuhubiri ukweli. Sitaki nikakataliwe mbele za Mungu kwa kutokuambia watu ukweli. Mimi nataka kuingia mbinguni. Nataka kumwona Yesu. Naongea mbele yenu, nataka kuingia mbinguni. Nikose kwa mengine, lakini sio kwa kile ambacho nakijua kwenye Biblia nikakificha. Ikiwa nataka kuingia mbinguni, sikiliza ujumbe unaohubiriwa. Lakini kama unataka maneno yadanganyayo ya kutiwa moyo na wingi wa manabii, akauza mafuta akachukua maji ili ufanikiwe, hayo sitahubiri injili hiyo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa lazima tuambiane, maana neno la Mungu limekataza haya. Anazungumza Yeremia 4:20. Anasema, binti Sayuni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudanganya, wanataka roho yako. Sasa lazima tuzungumze. Wakati anazungumza usiku, nimeamka kusoma hili somo. Nimesoma hii sura ya 14, nikakutana na mkuu wa ulimwengu huu huaja. Huwezi kumzuia kuja, ni mkuu wa ulimwengu huu. Yesu hajapinga, anasema yupo anakuja, ila kwangu hana nguvu, hana kitu kwangu, hana uwezo kwangu. Manake hana anacho ni da, hana anacho ni da. Akikukuta nacho atakutesa nacho. Na hili mwingine ni mjanja, hakwambii, anasubiri ufe. Ajua mlokole huyu anampenda Mungu, anafunga sana, anaomba sana, asemi, anakutia moto. Mbona askofu fulani anavaa hivi? Mbona maaskofu yuko hivi? Anakuonesha wale watumishi, unaona ananena kwa lugha, anaponya. Ukiwaona wale unafikiri wale wana mbingu. Anasubiri ufe pa. Unapoenda kwenye barabara ya hukumu unaambia, hey, si nilikwambia. Na mchungaji anasema alikuwa mtu yuko hapa, sio ni kivuli shindano, anaanza kumwambia yote, hey, mkopo wa chuo hujalipa. Wengine mko hapa na nyinyi mlikopa chuo hamjalipa. Nasema ile mali ya serikali haina mwenyewe. Haina mwenyewe. Siku hiyo mkuu si yuko hapa, atakuja ashuhudie tena, arudie kama ni wiki, mwezi, mwaka huu usiishe, azungumze tena alichooneshwa njiani. Wakati anapita anaambiwa hujalipa. Hujalipa bodi ya mkopo. Miaka ulifanya kazi ukasema ina wenyewe. Sasa natamani arudi duniani atubu, ndio unasogea tu. Unasogea kisha unaenda kwa kile cha hukumu. Mliosoma vyuo mko hapa, mkopo wa serikali ukipata kazi lipa. Halo, naongea na mtu li? Naongea na mtu li? Li? Sasa mama analipa kidogo, akipata laki anapeleka. Akipata 50 anapeleka. Naomba Mungu atusaidie, atupe fedha tumalize yote katika jina la Yesu. Amen. Maana Mungu anaona anamaanisha kulipa. Lakini aliyaona hayo baada ya kuchukuliwa katika roho, akawa anapelekwa kwenye lango, kwenye jumba la hukumu ya Mungu. Alafu watu wanaenda, anaambiwa yale ambayo hajatekeleza akiwa duniani. Utaambiwa kila kitu. Na wengine wakiwa njiani wanasema wanatoa wanatupa kinakaa. Anatoa anatupa kinakaa, ili udhibitisho wako. Tamani ushike kichwa ukitupe huko, ukitupa hivi kinakaa. Halo. Unanipenda au umenichukia? Umenichukia? Mimi nakupenda. Nakupenda sana. Nikasema tutarudia tena na tena ushuhuda na injili, ili hata nikiwa na watatu, wanne, watano, sita, 10 ambao watakubali kubadilika, nimwambie Yesu, hao mbona walibadilika? Mbona Mungu amebadilika? Kuna watu wanataka kuona kumuona Yesu. Ikiwa unakusudia kumuona Yesu, msikilize. Anipende, akinipenda atashika amri. Si amesema, ni mimi nimesema. Anasema atashika. Sasa amri ni zipi? Si hizi. Maana yake utashika alichokuambia acha ukaacha. Kumpenda Yesu ni kushika amri na kuzifanya. Kwa Biblia imekataza asitokee askofu, asitokee mtume na nabii akasema hapana. Nitaka nifundishe hilo somo kwamba usisahau maagizo ya kwanza. Bwana akinipa neema wiki hii nitafundisha ili usisahau agizo la kwanza. Nitaongea hilo. Nabii mzee na nabii kijana. Nani aliyemwharibu huyu nabii kijana? Alisema mimi na mimi nabii kama wewe. Bwana ameniambia njoo huku ule. Alipokuwa yule mtu alipona?
Hapana.
Alafu unaambia kwa kuwa umesikiza huu, hutaenda utakufa. Nabii kijana akafa kwa sababu ya kusema mimi ni askofu wa miaka mingi. Mimi ni mchungaji wa miaka mingi. Huyu kijana wa chuo anatuambia nini? Na mimi nabii. Mungu amemwambia usiende nyumba ya mtu yoyote kula. Ametii kwa mfalme, anakutana na nabii mzee. Akamwambia na mimi ni nabii kama wewe, mtumishi wa Bwana. Raba sandorobo indarababa shekete raba. Bwana sema rudi ukale nyumbani kwangu, umefanya kazi nzuri sana kumwambia mfalme ujumbe, rudi ukale. Jamaa akasema nabii mzee akasema. Kanunua kuku. Alipokuwa na kwa jamaa nabii mzee, kweli alikuwa nabii, unabii ukaja. Rima sanda, Bwana asema kwa kuwa umemsikiza nabii mzee kusikiza mimi ningemng'ang'ania yule mzee. Mimi twende naye. Yaani wewe mzee kumbe uko hapo. Alafu na yeye ninamtabiria kwa mwanangu, oh pole, utakufa. Akamtandikia punda, simba kamuua, akakaa pale simba, punda yuko hapa, jamaa yuko hapa. Angekuwa na njaa yule simba, unaona simba analala hapa, afu punda yuko hapo. Sangemuua simba hajaliwa ila kafa. Sawa sawa na nini? Aliyesababisha kufa ni nabii mzee. Aliyejiita mtakatifu, aliyejiita askofu. Wakati unakataliwa na askofu wako utashangaa. Askofu wangu anasema askofu na neno lake. Kitakacho kuhukumu sio maneno ya askofu, ni neno la nini? Neno la Mungu ndio litakalo kuhukumu. Hutahukumiwa na maneno yangu, hapana. Kama naongea ya kwangu achana nayo. Mungu, mchungaji, unaongea neno la Mungu, nipe andiko ambalo linakataza unachosema, alafu nikupe. Sio maneno ya askofu. Ndio leo wachungaji wengi wataingia jehanamu kwa maneno ya dini yao. Dini yangu ilikuwa inasema hivi, dini yangu ilikuwa ikatazi. Huyu nabii alikufa, mtumishi wa Mungu. Mimi singemfanyeje? Mimi namng'ang'ania shingoni. Ehe. Anasema Bwana amemua kwa nini? Tutajifunza Jumapili. Amen. Amen. Hiyo story kaitafute kwenye Biblia, sikwambii kitabu gani, kaitafute. Amen. Nabii kijana na nabii, sikwambii sura na kitabu, we kaitafute alafu uone. Alifanya ishara akamwambia mfalme, Bwana anasema kwa kuwa umefanya upumbavu, atazaliwa mfalme anaitwa Josia. Haleluya. Wow. Hawataki. Ambaye ataangamiza miungu yote. Kumbe amezaliwa Tanzania, ambaye yupo kuangamiza miungu yote ya Israeli ambaye wazee wetu waliacha. Akasema atazaliwa mfalme katika Israeli. Na wakati mfalme anasema kamata yule pale, kamata, alimfanya kamata mkono wake akapata, ukaganda mfalme. Akaanza, oh, mzee, basi yaishi. Niombe kwa Mungu wako mkono urudi. Akamwambia Mungu mkono urudi, ukarudi pa. Akasema twende, akasema nyumbani kwako hata ungenipa nusu ufalme sitakula. Akapanda punda akaondoka. Watoto wake nabii mzee walikuwepo. Akamwambia baba, hey, hatari. Kametoka kijana kamoja kametoa unabii kwa mfalme, mkono uliganda mfalme pa kama chuma. Akatoa nabii baba, akasema yuko wapi? Akatandika punda. Jamaa anaondoka maskini. Anaondoka. Jamaa likamfuata. Mpaka kule. Kafika pale. Amemtumisha Mungu. Mtumishi wa Mungu aliye hai. Amina, baba akashasimama. Shikamoo mzee, marhaba. Haleluya. Hongera kwa kazi umeifanya. Haleluya. Mimi pia ni nabii katika mji. Nabii mzee. Nimetabiri kuanzia ujana wangu. Haleluya. Bwana ameniambia, rudi nyumbani kwangu ukale chakula. Umefanya kazi nzuri, mfalme mwenyewe anasema hivi. Lakini mzee Mungu ananiambia nini? Akasema, mimi nabii kama wewe. Aliyekuambia kaniambia na mimi. Asirudi kumuuliza kama mzee, kama nirudi ngoja nikamuulize. Nisubiri hapa niende kichakani. Au akasema ngoja niende na nasikia tu mzee tumbo. Sio tumbo. Aende sasa mzee. Vipi huyu? Ndio umemtuma? Amwambia hamna, sio mimi. Sasa jamaa akasema kumbe alikuwa na njaa. Unajua tamaa mbaya.
Yaani acha. Yesu msaidie. Msaidie.
Kajamaa kalikuwa na nini? Na njaa. Mzee kafungwa tena kuku kwa nabii. Huyo kaitwa Ikulu, nafikiri Ikulu kuna maharage, kuna mambo mazuri. Kama samaki sio dagaa mchele. Kuna samaki wa laki. Sio samaki vimejaa mifupa kama nini. Samaki mzuri kwa Ikulu. Amen. Haleluya. Kaenda pale kaachiwa samaki mkubwa na njaa kutoka mlimani we. Wakati amebuga hata akijaisha unabii ukatoka. Yule yule anamtoa unabii. Umeona ilivyo dunia wanangu. Lakini kwa nini ujumbe ulikuja? Ndivyo ilivyo leo. Wazee wetu waliotangulia wametembea na Mungu, kuna vitu waliviacha. Sasa unaposimama sema wewe kijana wa juzi utatuambia mimi nimetembea na Mungu. Kwa wanapingana na kile ambacho Mungu amesema. Na kwa sababu watu wanawaheshimu hao manabii wakubwa wamejaa. Tusikie mmoja anasema wewe vaa tu suruali, vaa kila kitu, vaa paka mpaka kwenye miguu, yaani wewe paka. Mungu hana shida na moyo na mwili. Haya. Lakini yeye ndo kasema utakatifu wa nafsi, roho nani? Ila askofu wako anasema Mungu hana shida na nini? Na wala hana andiko ambalo linasema hilo andiko. Hana. Ila kwa sababu ya taratibu wa dini yake ameipokea hivyo. Sasa nataka usikie nani? Usikie kile Mungu amesema au usikie kile askofu wako amekwambia? Au dini yako ya yenyewe haikatazi, yenyewe ni njoo tu. We njoo tu. Sasa usikie nini? Wanangu, tusome Biblia. Isome Biblia, soma sura kwa sura. Hiyo itakuweka huru. Dunia tuliyoko ni mbaya. Wamekuja manabii uongo wengi, wamekamata TV, wamekamata redio, wana fedha nini? Wewe kuchomoka hapo. Wanafadhili makanisa, wanajenga vyuo, wanafanya hivi na vile, lakini chini kabisa wanataka wakutoe kwenye reli. Niombee mchungaji wako. Hawataki tuseme tunayoyasema kwa sababu ni ngumu. Lakini wako wanaotaka kwenda mbinguni, ndio maana uko hapa. Mungu hajakuleta bure. Nenda kamuulize Mungu. Kuna mambo uelewe, mwambie Mungu niambie kuhusu hiki. Lakini sikwambii uongo. Nakuhubiria ukweli. Natamani umuone Mungu. Natamani umuone Mungu. Natamani umuone Mungu. Na Mungu anisaidie niendelee kufundisha kweli. Nisigeuke njiani. Nisiache njia njiani. Vyuo vya Biblia vimeharibu wachungaji wengi. Vimeletwa kwa mkakati wa Ibilisi. Viko vya Mungu vichache, lakini vingi ni vya Ibilisi. Vimeletwa sasa hivi wameweka uhuru. Kidogo tu degree. Sasa hivi madokta wala saba. Halo, si vio vipo? Amen. Kwa sasa hivi degree yako nini vyote hivyo? Hawataki. Bwana asifiwe sana. Watu wanapenda majina makubwa, doctor, professor, mtume, nabii, mchungaji. Yaani doctor, professor, mtume, nabii, askofu, bishop, archbishop. Sasa ana watu wawili archbishop. Ana naye ni mchungaji, askofu. Ana askofu wa jimbo wawili, tena anaitwa arch. Hawa walipewa kina Benson Idahosa. Kasoma Biblia. Alikuwa ni baba wa maaskofu wa nchi ya Nigeria. Leo hii baba yetu Moses tunamuita Moses Archbishop Moses Kulola, maana yake na maaskofu wengi dunia Tanzania wamezaliwa na Moses Kulola. Angeweza kuitwa Archbishop kwa sababu ni baba wa maaskofu. Leo hii askofu wa kanisa lake lina watu wangapi? Waskofu tena anaitwa Archbishop, Professor, Doctor, Archbishop. Ha! Tumerudi kwenye siasa. Tumeacha kuhubiri kweli. Sasa wazee walikuwa wanafundisha kweli wanapungua. Umeinuka vijana na mafunuo.
Ya nje ya neno la Mungu. Turudi kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Yesu akasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Kumbe siri ya kumpenda ni kulishika neno. Usikubali ushike maneno ya askofu, ya mchungaji wako. Amen. Maneno yangu usiyashike. Shika neno nani? Shika maagizo. Anipenda atashika maagizo yangu. Ukishika neno la Mungu, huko ndio kumpenda Kristo. Shika, uwe tayari kukata kichwa ufe. Juzi niangalia movie Kanisa la Kwanza. Nililia kweli. Naona ambavyo Mfalme Nero amewafunga watu, wanaimba, watu wamekaa kwenye uwanja, anafungulia simba, wanawala wa Kristo, walikuwa wanasema sisi ni wa Kristo. Simba wenye njaa kama ile si ya 100, wanaacha watu kwa jamaa anakimbia anakamatwa, walikuwa wanakufa huku wanalia. Na kanisa sasa tunaweza tukafikia huko. Kanisa la kwanza wakuvivika walikufa ili kulinda imani ulionayo. Wewe uhuru unao, lakini watu bado unaona anafanya vitu vya kijinga. Hao watu walikufa ili kwa kusema tu nimeokoka, waliuawa kwa kuliwa na simba. Sisi tuna uhuru wa kuabudu. Usiutumie uhuru huu vibaya. Usiutumie uhuru huu vibaya. Yesu anarudi. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Jiandae. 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 Usikose mbingu kwa sababu ya vitu vya dunia. Usikose mbingu. Kusanya vibaya, kachome moto. Ndugu yangu, Yesu anarudi. Utaishikieje ukiamka asubuhi na parapanda imelia alafu umebaki? Sijui utakuwa kwenye wakati gani. Sijui utakuwa kwenye wakati gani. Kama parapanda imelia, kanisa limenyakuliwa, limeenda. Mungu nisaidie. Nisikose mbingu. Nisikose unyakuo, e Bwana. Nisaidie Yesu, nisikose unyakuo. Nisaidie Bwana. Oh, utajisikiaje kwamba kanisa wata fulani kaenda, fulani kaenda, alafu wewe umebaki, wewe ulikuita mlokole umebaki, utajisikiaje? Pinga Kristo huwezi kununua, huwezi kuuza bila chapa ya 666. Mkuu wa ulimwengu ataachiliwa, awatese wanadamu. Utaweza mateso hayo kweli? Utaweza mateso hayo? Kwa sababu ya hasira umeshindwa kusamehe. Samehe. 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 Yesu alivuliwa nguo uchi. Unaona kwenye nani umeficha, alikuwa uchi. We nani usiseme? Samehe. Acha waseme. Ng'ang'ana, shikilia msalaba. Shika tu hapo. Baba na mama akikuacha usimwache Yesu. Nazungumza na mtu hapa, usimwache Yesu. Katika mazingira yote unayokutana usimwache Yesu. Mume, mke, baba, mama, mjomba, nani akikuacha, baki na Yesu. Baki na Yesu. Baki na Yesu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sio baba, sio mchungaji, sio nabii. Ni Yesu ndiye amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani njia ya kweli, anaamini. Hao manabii wengine wanakudanganya. Ni Yesu pekee ndiye amejisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ni Yesu pekee ndiye njia. Huyo ndiye wa kumshika, huyo ndiye wa kumwamini, huyo ndiye wa kukaa naye. Mume anaweza kukuacha, mke anaweza kukuacha, baba anaweza kukuacha, marafiki watakuacha, lakini ukimshika Yesu, yeye ndiye njia, kweli na uzima, hatakuacha huo. Ameenda kutuandalia makao, anasema nitarudi kuwachukua. Ahadi ya Mungu ni kweli, ameisha kuandaa makao, bado muda kidogo atarudi kutuchukua. Oh, turudi kwa Baba. Kule hakuna kilio, kule hakuna misiba, jua na uovu Viko kabisa. Ule mji ni mzuri, ule mji ni mzuri. Hakuna kilio huko, hakuna mateso huko, hakuna njaa huko, hakuna magonjwa huko, hakuna fitina huko. Huko ni raha ya milele. Ameenda kutuandalia makao, atarudi kutuchukua, atarudi kutuchukua, atarudi kutuchukua. Jiandae kumpokea, tengeneza maisha yako, tubu, tubu. Hakuna dhambi Yesu asamehe. Tengeneza na Mungu, bado iko nafasi. Mwambie Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Tubu, tengeneza njia zako, maana anakaribia kurudi. Tusimame, anakaribia kurudi, anakaribia kurudi. Kila manteleo anakaribia kurudi, mama yangu. Yeye ajaye anarudi, wala hatakawia. Amesema naenda kwa miongoni mwao. Uwe na maombi, uombe Mungu akusaidie kwamba Yesu, na mimi nitakuwa miongoni mwao, ukija utanichukua. Ameahidi anaenda kukuandalia makao, atarudi. Stella, atarudi, hautalia tena huko. Nyenyekea mwanangu, vumilia. Duniani tunapita, tunapita. Vumilia, vumilia, vumilia. Yeye ajaye anarudi, wala hatakawia. Amesema naenda kuandalia makao. Akasema msifadhaike moyoni mwenu, usifadhaike moyoni mwenu, mniamini mimi, naenda kuandalia makao, ili nilipo nanyi muwepo. Akasema duniani kuna dhiki, jipeni moyo. Amesema jipeni moyo, amesema jipeni moyo, duniani kuna dhiki. Akasema mimi nimeushinda ulimwengu, jipeni moyo, hapa duniani kuna dhiki. Oh, tarajie fitina, utarajie kusalitiwa, utarajie kukataliwa, utarajie kuachwa, utarajie kusemwa vibaya, maana ni duniani. Akasema jipeni moyo. Jipeni moyo wanangu, jipeni moyo wanangu, anarudi. Tafakari kuhusu uzima milele, tafakari kuhusu kurudi kwa Kristo mara ya pili. Je, akija mkuu wa ulimwengu huu atakukuta na nini? Kague. Yesu nikague, nikague Bwana, nikague Yesu, nisikose mbingu. Hebu mwombe Yesu, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie nisikose mbingu, mwambie Yesu nishike mkono, akukague Baba. Anasema mkuu wa ulimwengu huyu waja, ila hana kitu kwangu. Alishinda ulimwengu, alishinda majaribu ya shetani. Akija shetani kwenye maisha yako, hatakuta kitu chake kwenye maisha yako, hataikuta dhambi, maana dhambi ni uasi, dhambi ni uasi. Hakuna dhambi itaingia mbinguni, hakuna dhambi itaingia mbinguni. Chunguza maisha yako. Je, kuna dhambi yoyote ya siri umeificha? Je, kuna dhambi hujaitubia? Mwambie Yesu akusamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nitie nguvu, nakupenda. Mwambie Yesu usiniache nikakosa mbingu. Oh, jehanamu haijaumbwa kwa ajili yako. Jehanamu imeumbwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Oh, umeahidiwa uzima wa milele. Ameenda kukuandalia makao mama, ili ulipo alipo na uwepo. Tusaidie kama kanisa Bwana, tusaidie kama kanisa Yesu, saidie kanisa, tutakase kwa damu yako. Oh Yesu, tutii maneno yako, saidia kila mmoja wetu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu yuko na kusikia, zungumza naye, yuko hapa, yuko. Mwambie Yesu nisaidie. Je, utaweza kupita kwenye ukumbi wa hukumu? Kila Ukikutwa na dhambi kidogo tu hautaingia. Ukikutwa na hasira, ukikutwa na chuki na choyo na kiburi na fitina, hautaingia. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Mama anasema nalimwona mtoto amesuka twende kilioni kwa miaka 6. Yesu akatokea kwenye ukumbi wa hukumu, akamkamata, akasema hakuna atakayeingia mbinguni. Mtoto mdogo akatupwa jehanamu kwa sababu ya twende kilioni. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie kanisa hili Mungu. Tunakupenda Bwana, tusaidie kuendelea kuhubiri kweli ya neno lako, tusaidie kubadilika. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Yesu, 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 hatuwezi, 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 hatuwezi. Katika jina la Yesu Baba nakushukuru. Damu ya Yesu tutakase, takasa moyo wake. Nasikia kupiga magoti, nasikia kuomba, kuombewa. Neema ya Mungu bado ingalipo. Nataka kumpokea Bwana Mwokozi wa maisha yako, bado neema ingalipo. Yes, tusaidie Bwana, tusaidie kanisa hili, wasaidie watu wako Yesu, tusaidie Mungu katika jina la Yesu. Tutakase kwa damu yako Bwana. Oh, yale ambayo umeagiza tuyatii.
Nihurumie Baba.
Chia neema yako kwa kanisa lako Mungu, wanaofuatilia, wanaosikiliza, saidia mama huyu Bwana kubadilika, saidia mama huyu Bwana kubadilika, ili mkuu wa ulimwengu ajapo amkute hana kitu. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu tutakase, damu ya Yesu tusafishe, ushike kwa mkono wa kuume wa haki yako katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho neema, asante Roho hekima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.